Tusome comments hizi pamoja. Hapa ni SoccerData Family WhatsApp Group. Oscar Feruzi Mutulibanga anasema
ZoranMaki ni Pablo aliyezeeka.
Esto amejibu tena kwa maandishi yaliyokolea akimaanisha kusisitiza, akisema
Niliposikia hataki wachezaji wakae na mpira upigwe mbele, nilijiambia mdomo wangu nyamaza, maana kuna mtu aliondoka akaacha koti lake.
Nilipojaribu kumfuatilia Esto kwenye comments zake, nimeikuta hii moja akisema
Pablo episode 2 inakuja hivi punde, usiondoke ulipo.
Kiukweli komenti hizi zimenihuzunisha sana na zimefanya SoccerData kuandaa uchambuzi huu. Kiufupi, Esto na Libanga wanajaribu kutuambia kuwa kocha ZoranMaki ni sawa na kocha aliyeondoka Pablo Franco Martins. Leo nitajibu swali, je, ni kweli Simba wametupa pipa wakaenda nunua mfuniko?
Ukweli upo hivi.
Kuna baadhi ya vitu makocha hawa wanafanana na kuna baadhi ya vitu wanatofautiana pia. SoccerData imebaini kuwa kuna vitu vitano vya kiufundi vinavyowatofautisha ZoranMaki na Pablo Franco Martins, huku vitu wanavyolingana navyo kiufundi viko viwili pekee. Haya ni majibu tosha kuwa Zoran sio Pablo na Pablo sio Zoran. Kazi ya SoccerData ni kukupa vitu kama hivi. Kupitia uchambuzi huu nitakupa taswira halisi ya Simba ijayo ukilinganisha na ile iliyopita, Simba iliyopata taji moja pekee ambalo ni Mapinduzi. Simba ambayo ilishindwa kabisa kutetea mataji yake mawili ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara na Azam Sports Federation Cup, bila kusahau Ngao ya Jamii. Uchambuzi huu utakufanya uelewe kwa nini Simba waliamua kumpa kandarasi Zoran, na wewe kama mdau wa soka unatakiwa kutarajia nini kwenye Simba ijayo. Hakikisha hutoki hadi mwisho wa uchambuzi huu, lakini pia nikuombe kitu kimoja, subscribe kisha bofya alama ya kengele. SoccerData imejipanga kukushushia mawe ya kiufundi na kuisogeza timu yako karibu nawe. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Kwanza acha tuanze na vitu vya kiufundi wanavyotofautiana na baadaye tumalize na vile wanavyofanana. Kumbuka hii ni Pablo Franco Martins dhidi ya ZoranMaki kiufundi.
1. Eneo la utawala.
Simba ya Pablo ilishambulia sana katikati mwa uwanja. Pablo alihakikisha Simba inakuwa hatari katikati, na hapo ndipo alipoamua hata kuanzisha wachezaji wenye kasi zaidi kuliko maeneo mengine ya uwanja. Mfano, Pablo alimwanzisha Pape Sakho katikati, lakini pia hata Kibu Denis naye kwenye makaratasi alianzia pembeni, lakini mikimbio yake ilikuwa ni kushambulia katikati. Hiyo haikutosha, Pablo alionekana kuchukia na hata kutompa namba mchezaji aliyegoma kushambulia katikati. Unakumbuka ile vita ya kiufundi kati ya Bernard Morrison na Pablo? Pablo alikuwa akimlazimisha Morrison kuchezea katikati, lakini Morrison aligoma na alionekana kwenda kinyume na maelekezo ya kocha Pablo. Kiufupi kabisa, Pablo ni muumini wa kushambulia katikati, lakini pia alijilinda kupitia katikati, kwa maana ukabaji ulianzia juu kwa mshambuliaji wa kati akifuatiwa na viungo wa kati hadi safu ya ulinzi. Si hivyo tu, lakini pia hata mbinu zake za kiulinzi katika safu ya ulinzi ziliamuliwa na mabeki wa kati. Hapa naweza kuhitimisha kuwa Pablo alishambulia katikati na kujilinda katikati. Hii ni tofauti kabisa na kocha ZoranMaki ambaye yeye hushambulia zaidi pembeni ya uwanja kwa kuwatumia mawinga na mabeki wake wa pembeni kulia na kushoto. Simba ya Zoran tarajia kumuona Sakho na Kibu Denis wakishambulia pembeni mwa uwanja zaidi kuliko katikati. Simba ya Zoran tarajia kumuona Kapombe aking'ara zaidi kuliko msimu uliopita. Mpango wa Simba ya Zoran unauona hata kupitia usajili wake na wachezaji waliopo, kwani utabaini kuwa kuna mawinga wengi zaidi kuliko eneo lingine la kiuchezaji. Lakini pia wakati wa kujilinda, Simba ya Zoran italilinda zaidi eneo lake la katikati kuliko la pembeni. Wakati wa kujilinda, eneo la muhimu la Zoran ni eneo la kati ya mabeki wa kati na kiungo wa ulinzi. Hili ndilo eneo nyeti kwake. Hivyo hata mabeki wake wa pembeni watalazimishwa kukabia nje, kwa maana kuwalazimisha maadui kuchezea pembeni na kutoa ruhusu kupiga pasi za kulifikia eneo hili la ndani. Hapa naweza sema Zoran hushambulia pembeni na kujilinda katikati.
2.
2. Falsafa.
Pablo alikuwa ni muumini wa kukaba kuanzia juu, kwa maana total pressing. Hapa timu nzima ilipanda na kuwalazimisha wapinzani kufanya makosa wakiwa karibu na lango lao. Falsafa hii iliwapendelea zaidi wachezaji mambweha wenye mapafu ya mbwa kama Mzamiru na Sadio Kanouté. Kiufupi kabisa, utajiri wa Pablo na mipango ya ushindi ilitegemea kupress kwa nguvu na kushambulia kwa kushtukiza. Nje ya hapo hakukuwa na ujanja mwingine. Hii ni tofauti kabisa kwa Zoran ambaye huabudu zaidi soka la kujilinda. Huyu mara nyingi hahangaiki na mpinzani akiwa na mpira katika ukanda wake, bali hushughulika naye akifika katika eneo analoliseti yeye. Kiufupi, Zoran anaruhusu adui aje, lakini anamwekea mipaka ya kufika baadhi ya maeneo, hasa kwa kuzingatia zone tatu za uwanja. Hapa naweza kuhitimisha kuwa vita ya Pablo ilikuwa ni lazima ipiganwe katika ardhi ya adui, lakini vita ya Zoran itapiganiwa katika eneo maalumu ambalo sio eneo lake nyeti wala muhimu.
3. Mkao wa mabeki.
Mabeki wa Pablo walikabia juu, kwa maana Inonga na Onyango wote walihusika kupresi. Walilazimika kufanya hivi ili kupunguza umbali kati ya mchezaji mmoja wa Simba na mwingine. Hii ndio kanuni kuu ya total pressing, kwa maana timu huhakikisha inapunguza umbali kati yao na kuziba mianya yote ya pasi kwa aliye na mpira au yule anayetarajiwa kupokea mpira. Staili hii ndio ilizaa magoli dhidi ya Mbeya City na lile dhidi ya Kagera Sugar ugenini, kwani timu nyingi pinzani zilitumia faida ya ukubwa wa pengo kati ya mabeki wa kati na golikipa. Kiufupi, wapinzani walipiga mipira mirefu kudondokea nyuma ya Inonga na Onyango.
Hapa mchawi akawa mbio, Simba ilifungwa.
Lakini kati ya mabeki wawili wakati wa Simba hakukuwa na beki wa mwisho. Kiufupi, hakukuwa na mwenye mamlaka zaidi ya mwingine, hivyo kila mmoja aliwajibika kumtuma mwenzake. Tofauti kabisa na ZoranMaki, ambapo safu yake ya ulinzi hasa mabeki wake wakati hubaki chini eneo la katikati, kati ya ukanda wa kati na ukanda wa chini wakati wa kushambulia, lakini hubaki katikati katika ukanda wa chini wakati wa kushambuliwa. Hapa namaanisha mara nyingi mabeki wa Zoran utawakuta juu ya mstari wa 18 na wala sio kwenye sita ya golikipa. Lakini pia safu ya ulinzi ya Zoran ina beki kiongozi, kwa maana beki wa mwisho. Hii unaweza iona kama ni staili ya soka la zamani, lakini lengo la Zoran ni kuhakikisha anaweka usalama zaidi dhidi ya mashambulizi ya kushtukiza, lakini pia dhidi ya kutegemeana katika kuwajibika miongoni mwa mabeki wake wakati. Nyongeza katika hili ni kwamba mabeki wa Pablo walitakiwa kuwa na kasi, huku mabeki wa Zoran wanatakiwa kuwa na kasi ya wastani. Kiufupi, kasi sio kigezo chao kikuu kama ilivyokuwa kwa Pablo Franco Martins.
4. Vipindi vya mpito.
Kanuni kuu ya timu ya Pablo katika vipindi vya mpito, hasa kutoka kushambulia kwenda kushambuliwa, ni kukaba kwa kasi kuanzia kwa yule mwenye mpira, kuhakikisha anabugudhiwa, kunyimwa muda mwingi na nafasi kubwa ya kufanya maamuzi. Lakini pia kwa yule anayetarajiwa kupokea pasi, anatakiwa kubugudhiwa kuhakikisha hapokei hiyo pasi akiwa katika eneo kubwa na muda mwingi wa kufanya maamuzi. Kiufupi, Simba ya Pablo kwenye vipindi vya mpito ilihitaji soka ngwande ngwande chini ya wachezaji wa Jeda. Hii ilichangia sana injury kwa wachezaji, kwani walijikuta wanatumia nguvu nyingi kuliko maandalizi yao na muda mwingine kuliko hata uwezo wao. Hii ina utofauti kidogo na Simba ijayo. Simba ya Zoran inataka wachezaji wawe na kasi timu inapopola mpira kwa adui, yaani kipindi cha mpito kutoka kushambuliwa kwenda kushambulia. Lakini kipindi cha mpito kutoka kushambulia kwenda kushambuliwa, kasi huhitajika kutokana na ukanda maalum.
Kwa mfano,
Simba ikipokonywa mpira juu kwa adui, hapa Zoran hataki wachezaji wake wapande wote kukabia juu, bali atawaruhusu wapinzani wamiliki mpira wakiwa huru. Kasi huhitajika pindi wapinzani wanapokuwa katika ukanda wa kati na kushuka chini. Kwa hiyo hapo utagundua kuwa Simba ya Zoran sio ya mpela mpela muda wote, bali hutegemeana hasa na ukanda mpinzani yupo, lakini pia nia ya mchezo kwa wakati huo. Simba ya aina hii wachezaji wake watakuwa na nafasi ya kupumzika japo kurudisha nishati iliyopotea.
5. Aina ya kocha.
Kutokana na falsafa ya Pablo, utabaini kuwa Mhispania huyo anahitaji muda mrefu kuijenga timu anayoitaka. Timu ya Pablo ili ifanye vizuri inahitaji wachezaji mambweha tokea kwenye akademi ya klabu hadi senior team. Kiufupi, Pablo alikuwa ni kocha wa project ya muda mrefu. Bahati mbaya, Simba walitaka kumtumia katika project ya muda mfupi.
Heinz failed.
Tofauti kubwa na ZoranMaki. Kutokana na falsafa anayoitumia Maki, ni kocha wa kimkakati, ni kocha wa mechi moja moja. Huyu ni kocha wa project ya muda mfupi. Huyu sio kocha wa kumpa miaka miwili. Huyu ni wa miezi 6, mwisho mwaka mmoja. Hawa ndio aina ya makocha tunaowaita waokoa majahazi. Huyu hata ubakiwe na mechi moja ya fainali ili uchukue ndoo, we mlete, atakupa kombe.
No problem.
Ukiachana na vitu wanavyotofautiana, utafiti wa SoccerData umebaini kuwa Zoran na Pablo wanafanana katika vitu viwili pekee vya kiufundi.
Moja, tabia kuu ya wachezaji. Kasi, kasi, kasi.
Hili ndilo neno pekee linaloweza kutamkika kirahisi katika vinywa vya makocha wote wawili. Kiufupi, vikosi vya makocha wote vinahitaji wachezaji wenye kasi.
Tuelewane vizuri hapa.
Kasi ninayoimaanisha hapa sio ile ya mwili pekee, bali na akili pia. Hapa tunapima uwezo wa mchezaji kuangaza macho haraka katika maeneo yote ya uwanja, kukusanya taarifa kwa kujua ni wapi wachezaji wenza wapo, wamekaaje na watakuwepo kwa muda gani. Lakini pia ni wapi wapinzani wapo, wamekaaje na watakuwepo hapo kwa muda gani pia. Kisha haraka haraka mchezaji anatakiwa kutafsiri taarifa hizo, na hapo ndipo atatakiwa kufanya maamuzi. Hayo yote asizidi robo sekunde.
Panasonic speed. 2, aina ya mashambulizi.
Makocha wote ni waumini wa kushambulia kwa kushtukiza. Yaani kushtukiza ni sehemu muhimu katika maisha yao ya kifalsafa na mbinu kwenye soka. Kwa leo acha niishie hapa. Vipi kwa vitu hivi? Niambie, una imani na Zoran? Unatarajia nini kutoka kwake? Kabla ya kucomment, hakikisha una subscribe kwanza. Hadi wakati mwingine, kwa heri.